Hatimaye juzi walikuja wakatuambia kwa muda wa siku 7 tutoe vyombo vyetu, wanataka kutuvunjia. Tukafika katika uongozi wa juu wakasema hawajatoa taarifa hizo, na sisi ndo tukapata nguvu ya kuishi hapa. Hatimaye leo saa 3 wanakuja na mabaunsa kuja kutuvunjia majumba yetu. Hatuelewi wapi ni twende, tuna watoto wadogo, wanafunzi wa shule, wapi tunakimbilia? Kwa hali hii tunafanyaje? Serikali ya juu tunaomba mtusaidie jamani, tunaenda hatuna pa kwenda, hatuna kwa kukimbilia, tuna watoto wanasoma. Huu ni unyanyasaji eh? Watu hawa wakishirikiana na kijiji, kwa sababu kijiji hakijaonyesha ushirikiano na sisi wananchi, hatimaye sisi tulinunua, tuna dokumenti kwa wanasheria.
Ile eneo linaonekana ni la mtu mmoja. Kumbuka Saidi Zame alivyokufa tu, na sisi wote hapa wananchi hapa wote tumeweza kununua kihalali. Kuna wengine wamenunua katika ofisi za kijiji na mihuri yao ipo, na wengine wameuziwa kwa wanasheria. Lakini sasa kwa kutokea yule mzee tu alipofariki, wakaja watu wasiofahamika akiongozana na mwenyekiti wa kitongoji na Tepa, akaja hapa akasema ile eneo sisi tumefanyaje, tumevamia. Na sisi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, sisi hatuna mahali pa kwenda, tutaenda wapi? Tuna watoto wetu wanasoma hapa, hatuna hela, tunauza madagaa, tumepata vijumba vyetu vimoja vimoja, tumeweza kukaa, alafu wanakuja leo watu wanakuja kutubomoa, wanasema ni eneo la Muhindi. Sisi hatujakubaliana na hilo. Mheshimiwa Rais, tunaomba uweze kutusaidia sisi wananchi wako, tunatangamizwa na mambo ya rushwa yanatokea hapa kijijini.
Malalamiko yangu mimi nilinunua hapa mwaka 2022, baadaye nikapata taarifa kwamba hapa kuna muhindi aliuziwa. Baadaye wakaja viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wakatoa taarifa kwamba upande huu maelezo yake hatujapata, lakini upande huu tumepata kwamba kuna kesi imepita na kesi imeshahukumiwa. Kwa hiyo natoa shindikizo kwamba huyu mwekezaji anasema mumlipe gharama yeye ili swala lifanyaje liishe. Baadaye tukaona kimya. Baadaye sasa ndo zikaja hizo samani za kuonekana sisi kule tushashinda kesi, na baadaye ndo wanakuja mabaunsa kuja kutuvunjia kama leo wametuvunjia kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali ituangalie kama alivyosema mkuu wa mkoa, kwa sababu kule alisema tayari ameshasimamia, ameongea na mwekezaji ili tumlipe gharama, lakini sisi hapa hatujaweka utaratibu kama huo. Na
Baraza limeamua kwamba watu wote wanaoishi kwenye hili eneo lililokuwa na mgogoro waondoke, watolewe na nyumba zao zibomolewe ili kumkabidhi mshinda hukumu eneo lake likiwa liko wazi kama vile ilivyoamriwa na baraza hili tukufu. Hiki kinachotekelezwa hapa ni utekelezaji wa kisheria uliotokana na shauri la utekelezaji namba 68 la mwaka 2024. Limetokana na shauri la msingi namba 39 la mwaka 2023 katika Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Mkuranga kati ya Gulf Target Limited dhidi ya Mohamed Saidi Ngulangwa wenzake 32.